Bila shaka siku ya jana ulikutana na hii habari ya Mama Dangote, mama yake na Diamond Platnumz au Bi Sandra, watu wengine wanamuitaga Dokta, kumpa baraka zote na kumsifia Diamond Platnumz kwa kufanya uchaguzi sahihi wa mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano right now. So Bi Sandra Mama Dangote amempitisha mwanamke huyo au mrembo huyo kwa 100% na kumsi kwamba sasa atulie na aoe. Hajaishia hapo, siku ya leo tena akamsisitizia Diamond Platnumz kwamba inabidi aoe mwezi huu, as you know, tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waislamu duniani kote mwezi huu wanautumia kufunga ili kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Bi Sandra anamsi Diamond Platnumz au anamtaka Diamond Platnumz aweze kufunga ndoa, amempitisha kwa asilimia zote. Kwa hiyo kina Wema Sepetu, kina Zari the Boss Lady, kina Tanasha Donna Oketch na wanawake wengine ambao waliwahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond, huyu ameonekana kuwa bora zaidi. Sasa ni nani? Unajua watu wengi kwa asilimia kama 99 hivi tulikuwa tunahisi pengine ni Zuchu, lakini naona baada ya haya mambo yote kuendelea kuna lingine tena limeibuliwa. Watu wengi tulikuwa tumpi nafasi yule mtangazaji ALIYAH, lakini baada ya Bi Sandra kusema hivi yameibuliwa mambo mengine, na nimeona Juma Lokole ambaye ni mtu wa karibu kabisa na familia hiyo ya Wasafi akisema kwamba jina lake linaishia na H. Kwa jina lake linaishia na H. Lakini ukijaribu kuangalia Zuchu jina lake aliishia na H. Lakini ALIYAH jina lake linaishia na H. So baadhi ya wataalamu wa mambo wakaanza kuhisi pengine au atakuwa ALIYAH. Sio kwamba eti moja kwa moja ni ALIYAH, yani sasa hivi ndo tumeanza kujiuliza mara mia mia atakuwa ni ALIYAH au Zuchu. Kwa hiyo nafasi iko kama 60 hivi kwa 40. Wengine wanahisi pengine anaweza kuwa Zuchu kwa asilimia kama zote, lakini wengine wanahisi pengine kwa haya ambayo yanaendelea pengine anaweza akawa ni ALIYAH. We don't know, tusubirie tuone mambo gani hasa yanaendelea. Naomba nikurudishe siku ya jana alafu nitakujuza mambo ambayo yameendelea siku ya leo. Siku ya jana Bi Sandra ndiye alikuwa wa kwanza kabisa kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ana haki ya kuwa wa kwanza kwa sababu ndiye mama mzazi wa Diamond Platnumz. Akasema kwamba nashindwa kuelezea furaha yangu mwanangu, nashindwa kuelezea furaha yangu mwanangu. Nasibu akamtag Diamond Platnumz, hapa sasa umepata mwenza, utulie baba yangu uoe. Huo ndio ujumbe wa kwanza kabisa wa Bi Sandra alioposti siku ya jana, na watu wengi kuanza kujiuliza atakuwa nani huyo. Lakini asilimia kubwa ya watu walihisi pengine anaweza kuwa ni Zuhura binti Othman au Zuchu, ambaye watu wengi wanahisi pengine ndiye atakuja kuwa mke wa Diamond Platnumz. Alafu kina Uncle Shamte wakafuatia. Uncle Shamte ni mume halali kabisa wa Bi Sandra, akasema kwamba siwezi kusema atakuwa mke wa uji, ila leo umenidhihirishia ukubwa wako Simba, akawe wa milele. Huyu sasa ndio wa maisha, nimempokea kwa mikono miwili, kwa alivyonyooka hivi atakuwa wa wapi huyu? Kwa hiyo ni kama wanatuacha njia panda hivi. Huyo ni Uncle Shamte. Kwa hiyo naye pia anamjua vizuri kabisa. Lakini pia wakafuata watu wengine wengine, na Bi Sandra muda mfupi uliopita siku ya leo akasema kwamba mara nyingine tena narudia Nasib, akamtag Diamond Platnumz, mfunge ndoa mwezi huu ukiisha, maana baraka zake Allah ndio anazijua. Mfunge ndoa mwezi huu ukiisha, mfunge ndoa mwezi huu ukiisha. Mwezi huu anamaanisha mwezi huu wa Ramadhan ukiisha, right? Yeah, pengine anaweza akawa anamaanisha hilo. Kwa hiyo Bi Sandra amempitisha kwa asilimia zote mwanamke ambaye right now yuko ndani ya ubazito na Diamond Platnumz. Na kwa upande wa watu wa karibu wa Diamond, naongelea mashemeji, mashemshem, wanamsifia mwanamke huyo kuwa anajua kupika kweli kweli. Mfano huyu anaitwa Don Fumbwe, huyu ni mhasibu wa kwake Diamond, akasema kwamba tare ya leo komesha kabisa, asante Shemela mpya kwenye himaya ya Big Boss. Kesho sijui utatupikia manjumati gani? Mashemshem. Kwa hiyo mashem pia wamempitisha kwa kuwapikia futari iliyokwenda shule kweli kweli. As I told you, tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Ukiwa na uwezo wa kuwafuturisha watu wengine, au ni vizuri zaidi kualika watu nyumbani kwako mje mfuturu kwa pamoja. Ni jambo la heri pia. Kwa hiyo Diamond Platnumz yeye pamoja na mpenzi wake huyo, najua natamani kumjua ni nani anayejua kupika. Inaonekana anajua mahanjumati, anajua kupika. Kwenye upande wa jikoni yuko vizuri kweli kweli. Aliwaalika watu wa karibu kwenda kupata iftari ile baada ya funga. Kwa hiyo wanamsifia kwamba anajua kweli kweli kupika. Ila mwanamke ambaye nilishawahi kumsikia wanamsifia kwamba kwenye upande wa mapishi uko vizuri ni Zuchu. Zuchu unaambiwa kwamba kwenye upande wa jiko akamatiki. Lakini ndio hivyo tena, tunaanza kuchanganywa. Wengine wanahisi pengine anaweza akawa ni ALIYAH, wengine wanahisi pengine anaweza akawa ni Zuchu. Kuna wakati ilikuwa inasemekana hivyo kwamba ALIYAH ndio kipenzi au ndiye kipenzi wa Bisandra. Yaani Bisandra anahitaji mwanae Diamond Platnumz aweze kufunga ndoa na mtangazaji huyo. Kwa hiyo baada ya Bisandra kumpitisha kwa 100%, that's why watu wengine wamehisi pengine anaweza kuwa ni ALIYAH. Na Juma Lokole pia always amekuwa akituambia na Zuchu, lakini amepost wa ujumbe kwamba jina lake linaishiwa na H, kumaanisha kwamba pengine anaweza akawa ni ALIYAH. Kwa hiyo wanatuchanganya kweli kweli. Ukisikia mchanganyo ndio huu. Lakini mimi still kwa maoni yangu mimi na kwa utaalamu wangu wa mambo na stick na Zuchu, anaweza akawa Zuchu kwa asilimia kubwa sana. Japo sasa hivi ni 60 kwa 40. Mimi 60 hizo nampa Zuchu, 40 hizo naweza kusema kwamba anaweza akawa ni ALIYAH. Ila 60 zote nazipeleka kwa Zuchu. Still hawezi kutuvuruga kiasi hiki. Kwa hiyo kuna janja janja tu hapo unatumika ili kidogo kututoa kwenye ramani wataalamu wa mambo, lakini ndo hivyo tena. Unaweza ukakuta ni mwanamke mwingine kabisa, sio Zuchu wala sio ALIYAH. Hapo ndo watu tutachoka. Hapo ndo tutajua tumechezewa kekundu kekundu. Ebane, watu wana maoni gani au wako excited kiasi gani kusikia au kuiona kapo hiyo mpya ya Diamond Platnumz na mpenzi wake huyo? Naomba nisome maoni ya wadau wawili watatu, then utakuwa muda mwafaka kabisa na sahihi kusoma maoni kutoka kwako wewe. Naomba nianze na huyu anaitwa Mzee Wangenga, akasema kwamba we Diamond umemsikia bi mkubwa huku, haya kuja huku kuna ujumbe wako murwa kabisa. Anaitwa nani huyu, anasema kwamba we mama mnafiki, unamkataa Zuchu unamtaka ALIYAH. Do I say. Nani kasema amemkataa Zuchu jamani? Kwa kuna baadhi ya wataalamu wa mambo wanadai kwamba Bisandra eti hamtaki Zuchu, anamtaka ALIYAH. Anaitwa nani huyu, Salma, anasema kwamba ushajitoa kwenye moto, hakika umesisitiza mara nyingi juu ya jambo jema, natumai atakusikia. Mashallah, Mama Dangote, mzazi humuhimiza mwanae kwenye mambo mema. Anaitwa New Royal Product anasema kwamba hivi mama mkwe una nini lakini ulitusoma ukatuelewa vizuri, ndio unatualika kimpango au ndio unatujulisha kwamba Diamond anaoa? Jamani, nipe tarehe mapema nianze kuandaa sare kwa Esma, mambo ni moto, makopa mengi kwako kipenzi. Kwa hiyo watu wengi wanasubiria kwa hamu hiyo ndoa ya kwake Diamond Platnumz pamoja na huyo mwanamke ambaye up to now ni unknown. Tunasubiria tuone ni lini hasa atawekwa wazi, atakuwa ni Zuchu au ni nani. Ila safari hii tunaambiwa kwamba mpunga ni lazima, na dokta mwenyewe Bisandra amesisitiza mara 100. Kwa hiyo hapa atakayechelewesha mambo pengine awe ni Diamond, lakini Bisandra amekwisha maliza zamu yake. Nasoma comment ya mwisho. Anaitwa Shushu anasema kwamba Diva na Juma wanasema wamefunga ndoa. Mama Dangote anasema na ndo ufunge ndoa. Mbona uongo hata mwezi wa Ramadhani? Ha. Anaitwa Zuhura Lomba anasema kwamba tunasubiri, walisema baada ya Ramadhani wana jambo lao. Leo sawa, inshallah tunawaombea. Naomba nisisome maoni ya watu wote, tunaweza tukakesha hapa. Lakini inabidi ujue hivyo kwamba hapa sasa imekuwa 50-50. Wengine wanahisi pengine anaweza kawa ni ALIYAH, wengine wanahisi pengine anaweza akawa ni Zuchu, ila kwangu mimi ni 60 kwa 40. 60 nampa Zuchu, 40 nampa ALIYAH, au 38 nampa ALIYAH, alafu hizo mbili Na mpa unknown, anaweza akawa yoyote yule. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.